Naibu gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Dr. Benard Kibese amesema mfumo wa VISA kwa njia ya simu za mkononi utasaidia kuongeza kasi ya kuhamisha fedha na kukuza uchumi wa kidijitali nchini, huku akibainisha kukamilisha mapitio ya kanuni za miamala kwa njia ya simu ili kuongeza ufanisi wa huduma hizo za fedha. Dr. Kibese amebainisha hayo Dar es Salaam alipozindua mfumo wa VISA kwa njia ya mitandao ya simu ambao umesharidhiwa na benki 15 hapa nchini, huku tano zikiwa zimeanza kufanya kazi pamoja na makampuni mbalimbali.
Bank of Tanzania is spearheading the financial services awareness programs, which will increase financial literacy to the population of Tanzania as a whole.
Benki Kuu ya Tanzania inatoa msukumo katika ufahamu wa programu za huduma za fedha ambao utaongeza uelewa wa masuala ya fedha kwa watu wa Tanzania kwa ujumla.
There are also in place incentives to ensure financial inclusion is more achieved in the country.
Pia kuna motisha za kuhakikisha kuwa kuna mafanikio katika huduma jumuishi za fedha hapa nchini. Kama tunavyosema kila mara kuwa tumepiga hatua kubwa katika huduma jumuishi hadi kuwa wa kwanza barani Afrika na wa sita duniani.
As we always say, we have made a big stride in Africa and taking a sixth place globally.
Kwa kweli utawawezesha na kurahisisha wanachama na wateja wa hizi benki wanachama na benki kama ya kwangu ya TPB kuwawezesha wananchi wao sasa kuweza kulipa miamala popote pale duniani, iwe Marekani, iwe Uingereza, iwe China, iwe Singapore, kwa kutumia simu zao za mikononi.
Naam, kuliangalia zaidi tumemwalika Kennedy Luhombo, yeye ni mkurugenzi wa masoko VISA Afrika Mashariki. Luhombo, karibu sana.
Asante sana Bwana Charles.
Kwanza tunataka tufahamu katika mazungumzo yetu, kwa nini mmeamua sasa mwanze sasa? Hamuoni kwamba mmechelewa au ndio muda mliokuwa mmeupanga kwamba umefika?
Wakati huu ni wakati murwa zaidi. Leo ni siku ya furaha zaidi kwa kampuni ya VISA kwa sababu leo tunazindua huduma ya VISA kwenye simu. VISA kwenye simu sio application. Na tunasema kuwa tunawezesha wateja kupata hii huduma kwenye benki ambazo tayari wameshajisajili nazo.
Hii huduma inafanyaje kazi sasa? Mimi nataka kwenda kupata huduma hii, nafanyaje?
Swali nzuri sana. Kitu cha kwanza, kama ushajisajili na benki na uko na mobile banking, unaweza pata ukienda kwa menu ya mobile banking utaona VISA, wafungua hiyo VISA alafu unaichagua VISA alafu unaweza fanya malipo ya tuseme kama unataka kutuma pesa ama ulipe malipo ya kununua bidhaa au unaweza kutoa pesa kwenye wakala pia.
Huduma hii mlivyotazama itawanufaisha vipi watu wa Tanzania hapa?
Huduma hii iko na manufaa ya muhimu sana. Kitu cha kwanza ningependa kusema kuwa utafiti unaonyesha kuwa nchi inapoendelea kubadilisha njia ambazo zinatumika kulipia bidhaa kutoka fedha taslimu ama cash kuelekea kwa njia za dijitali ama elektroniki, zinasaidia zaidi kueneza uchumi wa nchi na kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida. Pia itapunguza gharama ya kueneza hii huduma. Huduma za VISA zinajulikana kwenye miji mikuu peke yake. Hatuko kwenye tuseme mashinani labda. Na kuna sababu kadhaa ambazo zinafanya benki zimekita mizizi zaidi kwenye miji mikuu. Ni kwa sababu gharama ya kueneza huduma zetu kwa sasa ni gharama ya juu. Kama tuseme unataka kulipa na kadi, unapeana kadi yako na hiyo kadi inaingizwa kwenye hiyo mashini. Hiyo mashini ni ya gharama ya juu zaidi, $300 to $400. Kwa kubuni njia za kutumia njia zingine kama za teknolojia ya QR code, itatuwezesha kueneza hii huduma hadi mashinani. Kutuma na kupokea pesa pia ni bure kwa huduma yetu. Kwa hivyo unaweza tuma pesa kwa mtu yoyote na hauta Hautalipishwa kwa hiyo huduma.
Mlivyoitazama huduma hii, mnafikiri mtafanikiwa kwa kiasi gani? Kwa sababu kiuchumi wananchi hawako sana hivyo, na pia kuna mifumo mingine pia ya watu kutuma pesa.
Zaidi. So tunaona kuwa hii ni hatua ambayo itatuwezesha kueneza hii huduma yetu kila kona ya nchi. Zaidi ya 150,000 za biashara ambazo zimesajiliwa katika nchi ya Tanzania ni 5,000 pekee ambazo unaweza lipa ukitumia kadi. Kwa hivyo na hii huduma tunaweza eneza zaidi hii huduma kila mahali hapa Tanzania. Watanzania wengi wanapendelea kutumia simu za rununu kufanya malipo yao. Kwa hivyo tunaona ni kuwa ni hatua muhimu ambayo itawezesha huduma ya VISA ambayo imejulikana nchini duniani kote kuenezwa zaidi katika Tanzania na bara la Afrika.
Asante sana Kennedy.
Asante sana, nimeshukuru.
Karibu sana. Ni Kennedy Luhombo huyo, yeye ni mkurugenzi wa masoko VISA Afrika Mashariki.